Bwana Yesu asifiwe. Uhali gani na karibu katika Bewisa TV. Na leo tunakwenda kuzungumza juu ya hasara ya ndoa ndani ya ndoa. Somo hili lilipata nafasi tena katika Bewisa TV kwa sehemu ya kwanza, na kama hukufuatilia sehemu ya kwanza unaweza ukaanza nayo, maana imebeba utangulizi mzuri kuhusu hiki ambacho nataka kwenda kuzungumza siku ya leo. Na katika somo la kwanza tulianza kutangulizi na nikaeleza dalili mbili za ndoa ndani ya ndoa na jinsi ya kushughulikia na maelezo mbalimbali. Lakini pia leo ningependa kuendelea na dalili ya tatu na pengine dalili ya nne. Dalili hizi mbili nitazizungumzia leo, na dalili hizi zipo za kutosha, zipo kama 8 hivi, na kwa leo nitazungumza dalili mbili, na kama hukupata hizo dalili mbili zilizotangulia pia unaweza ukaangalia pia kwa kubofya linki katika maelezo ya video hii. Mimi naitwa Benson Mmari na hii ni Bewisa TV, Live the Future. Bewisa TV, live the future. Naam, karibu tena sasa katika Bewisa TV, na leo tunaangalia dalili ya tatu ya ndoa ndani ya ndoa. Dalili ya tatu ya ndoa ndani ya ndoa, na si nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa mara kwa mara. Na sababu kubwa ya kukosa hamu ni kujisikia uchovu, unajisikia uchovu. Na hii inatokea kwa wanandoa hasa karibu na kile kipindi ama ule muda ambao umetamani kwamba muda huo ndio mngekutana, basi muda huo unashikwa na uchovu ambao si wa kawaida. Kwa mfano, katika ndoa kadhaa mara nyingi pia wanandoa wanaweza wakapendezwa na kukutana kimwili muda mfupi kabla ya kulala. Na kwa hiyo tunapozungumza juu ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya uchovu, utakuta sasa ule muda ambao ndo mnakwenda kulala unaweza ukashikwa na uchovu ambao haukuwepo kabisa. Yaani uchovu huu haukuwepo kabisa. Labda tuseme mna mazoea ya kwenda kulala saa 4 na saa 3:30 labda mnaingia kwenye maombi. Kuanzia saa 3:30 hapo au saa 3 kamili mnaanza kupata uchovu, lisaa zima unaanza kuona uchovu, hata kuomba yenyewe unakosa shauku ya kuomba, na mlango wa kwenda kulala, wa kwenda kufanya tendo la ndoa unapoanza kuzibwa, uchovu unaongezeka sana, hasa kwenye sala ya usiku, kwa sababu ukiweza kuomba vizuri kwenye hii sala ya usiku, manake ile roho inayofanya kazi ya kutengeneza ndoa ndani ya ndoa basi itaondoka. Kwa hiyo ukishaweza kufanya maombi ya usiku, roho inaondoka. Na kwa hiyo ile roho inawahi kabla ya muda wa maombi. Au kama ni baada ya maombi, mmeshafanya maombi, mmeweza kufanya maombi, mnapokwenda kitandani, unajikuta kuna kitu kinaingilia pale, labda kuna kazi haikukamilika, labda kama ni mume aliacha maelekezo, anagundua saa hii ndio hajakamilika, muda wote hukuona. Sasa wakati wa kwenda kulala ndio unaona, na unaona kwa jicho la hasira, tayari mazingira yale yanaondoka, mudi ya tendo la ndoa inaondoka, hamu ya tendo la ndoa inaondoka, na pengine mlikuwa mmefurahiana kwamba sasa mume wangu, mke wangu, sasa imefika muda, nilikumisi sana mchana, nilikufikiria sana mchana. Kinaondolewa labda nguo tu ambayo labda imetupwa tu, imewekwa tu sehemu sahihi. Unaanza kukuta kuna neno linatokea pale, mbona unaweka manguo hapa? Ile neno linatengeneza hasira, limetoka kwa hasira na linatengeneza hasira kwa mpokeaji, mudi inaisha. Kwa hiyo mnakuta kila siku mnavurugwa vurugwa tu, uchovu kupita kiasi ambao hamjui umetoka wapi. Lakini pili, viugomvi ambavyo vinachipua muda wa kwenda kitandani. Yaani unakuta hamu ya tendo la ndoa inaondoshwa, kama mmelazimika kuitengeneza inaondoshwa. Lakini pia kuna ile ya kawaida ambayo mwanandoa mmojawapo anakosa ile hamu ya tendo la ndoa kabisa, na anatamani kabisa yeye angelala tu, kwa maana amechoka. Na kuchoka kwenyewe unakuta huyu mtu alishinda pengine nyumbani, ni mama Alifanya kazi mbili tatu, lakini pia ni majukumu ya kawaida, hakuna ziada, mtu huyu hajachoka sana, lakini muda wa kwenda kulala uchovu. Alikuwa anaangalia tamthilia vizuri, alikuwa macho kodo, aliangalia mpaka ikaisha, lakini wakati huo sasa unamgusa, tunahitaji kufanya hili jambo, anakuwa na uchovu na pengine anakuwa na maombi kwamba leo hatuwezi kufanya kabisa, ninaomba labda asubuhi, labda kesho, hebu tuangalie kesho. Na ikitokea kwamba mmojawapo amepata huzuni na amejaribu kushawishi, ikatokea ushawishi ule ukafanya kazi, basi ule ushawishi unafanya kazi, lakini anafanya tendo la ndoa na mtu ambaye ni kama maiti. Kwa nini? Kwa sababu yule mtu hayupo pale, hayupo kwenye hilo tendo la ndoa, hakuna furaha. Kwa hiyo hata yule anayefanya kama ni mwanaume ni kama anavuta hisia, analazimisha lile jambo ili wamalize walale. Hii ni hatari. Hii ni ishara na ni dalili ya ndoa ndani ya ndoa, na inatesa wanandoa kwenye nyumba zao. Ni vile tu hawawezi kusema wazi, lakini ni ukweli kwamba inatesa wanandoa. Na ukitaka kufahamu kwamba huyu mtu hakuwa kwenye mudi kabisa, utaona kabisa unapomaliza unamshukuru, anaamua kugeuka ukutani. Anaamua kugeuka ukutani. Mambo yanaendelea hapo, hakuna kuonesha kwamba huyu mtu alikuwa kwenye jambo la furaha. Ni moja ya dalili ambayo inaonesha ndoa hii ina mavamizi. Lakini pia kwenye hilo hilo swala la tendo la ndoa, yawezekana pia mwingine asimfurahie mwingine kwa sababu pia kuna ulinganifu. Mwingine asipate hamu ya tendo la ndoa kwa sababu pia kuna ulinganifu kwamba huyu si kama yule. Kuna ndoa inayoishi, ile ndoa inaishi labda imesababishwa na mahusiano yaliyotangulia, mahusiano yaliyopita. Anaanza kumuona huyu si kama yule, labda anaweza kufikiri labda viungo vyake labda vimeongezeka au vimepungua. Anaanza kuona hivyo, kwa hiyo anadhani kwamba haridhiki, na kwa hiyo anakosa shauku na yeye. Mawazo yake anafikiria labda ningeolewa na yule ingekuwa afadhali. Lakini pia inawezekana mmojawapo katika ndoa amechepuka, anaanza kufikiria lakini fulani bwana, yule fulani ndo fulani bwana, si kama huyu. Kwa hiyo unakosa kabisa, na akili inasema kwamba hapa hakuna furaha, hapa hakuna tendo la ndoa, hapa hakuna kufurahia. Kwa hiyo hawezi kweli kufurahia. Kwa hiyo utakuta tendo la ndoa ni jambo ambalo linakuwa la ziada sana ndani ya nyumba, na mmojawapo anateseka kwa sababu halifurahii au halipati vizuri. Biblia inazungumza nini juu ya tendo la ndoa kwa wanandoa? Liko wazi kabisa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 na wa 4, ya kwamba mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Sasa inapotokea sasa hawa watu hakuna anayempa mwenzake haki. Nimewahi kusolve shida fulani kwa ndoa fulani kwamba mke anakuja anasema yeye amekaa, amevumilia, amebaki kuwa mwaminifu kwenye ndoa yake, mume hana shauku na yeye kabisa. Nikamuuliza, mna muda gani hamjakutana? Ukweli ni kwamba yule mama anasema tangu mtoto mchanga, tangu mtoto fulani ambaye sasa si mchanga, si mchanga kihivyo, ni mtoto wa mwaka miaka 2 hivi. Tangu mtoto huyu alipozaliwa hawajakutana. Kwa hiyo ni mwaka mzima hawajakutana. Na anasema kabla ya huyu tulikuja kukutana tu ndo nikampata huyu mtoto. Kabla yake hapo ilikuwa ni miezi 6. Kwa hiyo alikuwa amekaa miezi 6 kabla ya tendo la, bila kufanya tendo la ndoa, na hana hamu naye. Anakuja anaweka vitu vyake hapo, anafanya vitu vyake, anaoga, analala. Mume huyo ameweza, anaoga, anakula, analala. Kwa hiyo hakuna ile hamu, hakuna ile shauku kwamba nimefanya hichi kitu ama nina hamu na mke wangu, na mke kwamba nijali kwamba hajakutana na mimi siku nyingi. Alikaa miezi 6. Baada ya miezi 6 wakakutana, wakapata mtoto, mtoto akazaliwa pale. Wakakaa mwaka, mtoto mpaka pale amekua kabisa, wakakaa mwaka hawajakutana tena.
Na hata sasa dada huyu anakuja kwangu analia machozi, ni kwa sababu alikuwa amechoka. Anasema nimekaa, nimevumilia, nimekuwa mwaminifu, lakini nahisi mume wangu ana mwanamke mwingine nje. Na nitake kusema kwamba kuchepuka ni hatari. Unaweza ukasema kwamba anachepuka tu mara moja, na yule mwanamke unayechepuka naye ikawa ndo moja kwa moja umetengeneza ushirika naye, na ndoa ikatengenezwa ndani ya moyo wako bila kujua, ikaua ndoa yako ya ndani. Yaani si tu kwamba unachepuka kwa siri kwamba mke wako hajui na kwamba kuna siku utabaki kwa mke wako wewe mwanaume. Ni ukweli kwamba inaweza ikatengeneza ndoa ya pili ambayo itatengeneza maisha ya hatari sana ndani ya nyumba, hasa kunapokosekana tendo la ndoa. Nataka kusema nini? Nataka kusema ndoa ni tendo la ndoa. Ndoa ni tendo la ndoa. Kama hakuna tendo la ndoa, basi hapo hakuna ndoa. Kwa kimsingi sasa ni muhimu wanandoa tukatunzana. Tukatunzana kwa nini? Mume na ajue kwamba mimi sipaswi kuharibu ndoa yangu mimi na mke wangu kwa kuchepuka. Mke na hivyo hivyo asiharibu tendo la ndoa kwa kuchepuka. Kwa maana tendo lile la ndoa linatengeneza ushirika na maroho, ushirika na roho zingine. Lakini pia moja ya jambo ambalo linachochea kuondoa hamu ya tendo la ndoa ni pale ambapo pia kunakuwa na uovu ambao hautubiwi, lakini pia kutokusamehe watu. Ukitazama maeneo yenye pilika nyingi ni maeneo ambayo pia pana uovu mwingi, na maeneo ambayo pia yana pilika nyingi ni maeneo ambayo pia kuna kukoseana, na yamkini mmoja wa wanandoa akakosa utulivu wa kisaikolojia. Sasa kunapokuwa na mianya ya dhambi na maovu ambayo hayatubiwi, panamnyima Roho Mtakatifu nafasi ndani ya mwanandoa kuwa na utulivu. Kumbuka katika Zaburi ya 23 nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi huniongoza, hunilaza nafsi yangu. Anaiongoza nafsi, hunilaza mahali kando ya maji ya utulivu huniongoza. Nukuu vizuri. Zaburi ya 23 anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Kando ya maji ya utulivu uniongoza. Kwa hiyo kazi ya Roho wa Mungu ni kukupa utulivu ndani yako, kukupa utulivu, kukuondolea msongo wa mawazo. Kila siku maisha ni msongo, maisha ni shida, maisha ni changamoto. Lakini tunawezaje kuzishinda? Ni pale ambapo Roho wa Mungu anafanya kazi ndani mwetu. Yeye anabubujisha vijito vya utulivu ndani mwetu, vijito vya chemchemu zinazotupoozesha. Tunarudi kwa wenzi wetu, tunapowaona wenzi wetu tunasahau changamoto za nyuma, changamoto za siku nzima. Na hapo Roho wa Mungu akiwepo, hata yule mwenzi anapokuona, basi mnapokutana mnasahau changamoto. Kwa hiyo mnafurahiana. Kwa katika kule kufurahiana mtengeneza kilele cha siku. Kule kuwa na kilele cha siku ni kilele cha tendo la ndoa. Na hilo tendo la ndoa lifike kilele, sio mmoja aishie njiani mwingine abaki tu anatamani kuendelea lakini mwingine hana uwezo. Ni tendo ambalo linapaswa kuwa na mawasiliano, tendo ambalo linapaswa kufurahiwa, tendo ambalo linapaswa kutengeneza baraka kwa wanandoa pasipo tashwishi ya aina yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana wanandoa kuwa watu wanaowasiliana kutwa nzima, kutengeneza ushirika. Pili, kusameheana na kusahau mambo yaliyopita. Tatu, kuomba na kusali pamoja. Kuomba na kusali pamoja ni kitu muhimu sana kwa wanandoa, kwa sababu vinatengeneza Roho wa Mungu wa upatanisho ambaye ataongoza pia katika furaha ya tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie dalili ya nne. Dalili ya nne ya ndoa ndani ya ndoa. Dalili ya nne ni mara nyingi utakuwa unamkosoa mwenzi wako kuliko kumshauri. Ni mara nyingi utajikuta unamkosoa mwenzi wako kuliko kumshauri. Kwa hiyo, hii inatengenezwa na nini? Hii inatengenezwa na ulinganifu. Na hii inatesa sana hasa kwa wanandoa ambao kwanza walitokea kuwa na marafiki au wachumba waliokwisha achana nao siku nyingi, na sasa wako kwenye ndoa. Sasa inapotokea kwamba shetani akatengeneza mindset, akili ya kumlinganisha mke wako, hasa mwanaume, mke wako na mwanamke yule uliyekuwa naye, hii inatengeneza kumkosoa, kwa sababu shetani ndiye anataka kuharibu. Hawezi kukuambia mke wako ndiye mzuri kuliko yule, bali atakuletea mazuri ya yule na kumuona mke wako kana kwamba ana upungufu fulani ambao unatengeneza picha kwamba ulikosea pia hata kumuoa wakati mwingine. Sasa unapotengeneza ulinganifu ule, utasukuma kumkosoa zaidi kuliko kumshauri. Kwa hiyo utakuta hata katika makosa ya kawaida wewe unamkosoa na unakuwa mkali sana. Hii ni nini? Spirit inayofanya kazi ndani mwako, roho inayofanya kazi ndani mwako imetengeneza ndoa ya pili. Kwa hiyo inatengeneza ugombanishi kwenye hii ndoa rasmi. Kwa hiyo huwezi kumfurahia mke wako. Kwa sasa kila siku ni kukosoa, na mwisho wa siku nafsi ya mwenzako inapokuwa inakosolewa sana, inatengeneza chuki, inatengeneza hasira, inatengeneza kutokujiamini, inatengeneza kushindwa kuwa na furaha kwa mwenzako. Hii ni hatari, hii ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka kuzungumza nini ndugu zangu? Ni muhimu wanandoa kuombeana. Ni muhimu wanandoa kuombeana. Na ni muhimu wanandoa kusafi nia mara kwa mara. Kwa nini nasema kuombeana? Mtu anayemwombea mwanandoa au wenzi wanaoombeana ni rahisi kushauriana pale ambapo panatokea makosa. Na kama umuombei mwenzako, utajikuta unamkosoa zaidi kuliko kumshauri. Nataka kusema nini? Mtu anayekushauri zaidi kuliko kukosoa, tafsiri yake huyu mtu anakuombea sana. Na mtu anayekukosoa zaidi kuliko kukushauri, tafsiri yake huyu mtu hapati muda wa kukuombea, huwa hakuombei sana. Hii ni logic kabisa. Yule ambaye anakuombea sana hatapenda kuona kwamba unakosea, atapenda kuona unafanya mema. Na kwa hiyo atakushauri kwa yale mema yaliyofunuliwa ndani mwake kwa ajili yako. Sasa yule ambaye haombei, hakuombei, maana yake hana mema yaliyofunuliwa ndani mwake kwa ajili yako. Na kwa hiyo utakuta hana neno la chemchemu ya uzima. Ndani yake hakuna bubujiko la chemchemu za uzima ambazo zinaweza kutengeneza uhai kwako, ushauri kwako, roho ya shauri, roho ya maarifa kwako. Badala yake kwa sababu ya ule utupu atakuwa mtu wa kukulaumu, kukukosoa, na hasa kwa sababu kuna ulinganifu ndani mwako. Hii inatesa sana pia wanawake wengi, pale ambapo anakuwa analinganisha mume wake na wanaume ambao walikuwa nao. Kwa mfano, unapoona kwamba unaposikia kuna mwanaume anafanya jambo fulani vizuri, unahisi kwamba mume wako ana mapungufu, na kwa hiyo utakuwa unamkosoa, na unajikuta kwamba kadri unavyomkosoa unamnyima furaha. Mwanaume akikosa furaha anarudi kwenye dalili ya tatu niliyoitaja ya kukosa hamu ya tendo la ndoa. Anahisi kwamba kwako hayuko salama, na inatengeneza mpenyo na wepesi wa kuchepuka, kwa sababu anaona kwamba njia nzuri ni kutafuta mahali salama, kinga, na kinga ni mwanamke. Sasa inapotokea hali hii, si sasa jambo la kulaumu, ni jambo la kuomba, ni jambo la kumwomba Mungu, jambo la kujipa roho ya shauri, ni jambo la kutengeneza nafsi yako. Kwa nini? Katika Yeremia sura ya 19, Yeremia sura ya 17, Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, neno la Mungu linazungumza juu ya moyo wa mtu, jinsi ambavyo unaweza kuwa na udanganyifu na kubeba ugonjwa wa kufisha. Yeremia 17 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Anazungumza nini hapa? Anazungumza kwamba kuna mitazamo ambayo tunaweza kuwa nayo, mioyo yetu ikapokea, na mioyo yetu ikishapokea, asili ya mioyo yetu katika upande wa negative, upande wa uhasi, ni kutengeneza udanganyifu.
Ule udanganyifu ukipata nafasi ndani ya moyo unatengeneza ugonjwa wa kufisha. Ule ugonjwa ukikaa ndani mwako huoni furaha. Kwa kila kitu utakuwa unakosoa. Chakula kina chumvi nzuri tu, lakini unakosoa. Mama kakosea leo, kateleza, kaweka chumvi nyingi, tayari umeshakuwa mkali kabisa, umewaka kabisa kwa sababu ya ile chumvi, kwa sababu ya hicho kitu, basi unakosa kabisa staha. Kwa hiyo ungemshamali pa kushauri kwamba hapa jamani, ninaomba ujitahidi mke wangu na ujitahidi mume wangu, hapo ungefanya hivi na hivi na hivi. Unakuta unamkosoa tena vikali sana. Kwa nini? Kuna ndoa ndani yako ina hasira juu ya ndoa hii iliyo rasmi, kwa hakuwezi kuwa na neno zuri. Kumbuka, jawabu la ulimi hugeuza, jawabu la ulimi unageuza nia mbaya, nia ovu, nia ovu. Jawabu zuri la ulimi, ulimi mtamu unageuza nia ovu ya mtu. Maneno mazuri yanageuza nia ovu ya mtu iliyoko ndani mwake. Lakini maneno ya ghadhabu huamsha ghadhabu. Maneno ya shari huleta shari. Kwa hiyo ni muhimu wanandoa kuwa makini sana na majibu ambayo yanatokea kwetu, ili mwenzetu huyu asije akajikuta anajitengenezea maisha ya hasara, maisha ya hatari ndani mwake, ambayo yatafikisha ndoa yenu mahali pa hatari pia, ambapo panaweza pakasukuma uvunjifu wa amani ama ndoa kuvunjika kabisa. Nakushukuru sana, nikukaribishe kwa ajili ya sehemu ya tatu ambayo nitakuletea hivi karibuni, ambapo nitakuletea dalili ya 5 na kuendelea. Mungu akubariki sana. Hii ni Bewisa TV. Karibu sana.